Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimeomba wadau na wanachama wa chama hicho kuichangia ili kufanikisha mikutano yake ya hadhara ambayo inatarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu wa 2023. Tamko hilo limetolewa Machi 11, 2023 jijini Dar es Salaam na mwenyekiti taifa wa Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Hashim Rungwe Spunda mara baada ya kikao cha kamati kuu ya chama hicho. Rungwe amesema kwa sasa chama hakina pesa za kutosha za kuendesha mikutano yao nchi nzima, hivyo wanatarajia kufanya mikutano yao ya awali kwa kuwafuata wananchi katika maeneo yao ya shughuli ikiwemo maeneo ya masoko na stendi za mabasi.
Chama kinataka kwenda kwenye kampeni ya kuzungumza na wananchi majimboni mote,
Mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara.
Katika mikutano ya hadhara. Tunaomba mueleze wananchi kwamba sisi tunataka msaada. Sawa, tunataka msaada kwa sababu haya mambo yote yanahitaji pesa za movement. Sawa, tunahitaji pesa za kuweka vitu vyetu sawa sawa, kutengeneza bendera, kutengeneza nyaraka za chama, movement huko tunakwenda kulala, mahoteli ya watu tutalala, watusaidie watu, wananchi wenye kupatwa na haya, watusaidie sisi ili tuweze kupata nguvu ya kutembea kote huko. Wenzetu walikuwa wanaombaomba na nini, lakini nasikia juzi wamepata hela kidogo, lakini sisi hatujapata hela, hatujapata. Kwa hiyo tunaomba wananchi watusaidie, watupe hela na sisi tuweze kufanya safari zetu bila matatizo, bila shida sana, lakini tupate misaada.
Mbali na hayo, kupitia kikao hicho kimewapongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, huku akitumia nafasi hiyo kumtaka Rais Samia kukubali mialiko kutoka vyama vingine vya upinzani.
Tuna miaka hii miwili imefika ya Rais Samia, yaani kama tu tuko kwenye miaka miwili sasa anafika kutuongoza sisi katika nchi hii. Wananchi kwa ujumla wote tumeona mabadiliko. Ninyi wananchi sasa hivi, ninyi waandishi mmeona mabadiliko. Kuna mabadiliko kidogo, yapo kidogo, sio kwamba yeye atamaliza yote siku moja, lakini ameshaonyesha nia ya kwamba atafanya mabadiliko. Kama juzi tu tumemwona kwenye mkutano wa Chadema, si ndio? Jambo ambalo nyinyi wote tunakubaliana kwamba halijawahi kufanywa na kiongozi yoyote tangu tumepata uhuru. Okay, nyinyi katika uhuru mlikuwa hampo, sio? Lakini mimi nilikuwepo na hilo jambo lilikuwa halijafanyika. Kiongozi wa CCM kuja akasimama katika jukwaa la chama cha upinzani akazungumza na yeye akajihisi yuko huru, ilikuwa halijafanyika kabisa. Lakini Rais Samia amelitenda na limeleta heshima katika nchi yetu na kwa chama cha vyama vyote vya upinzani. Na yeye mwenyewe amejipatia heshima kwa sababu inaonekana kama shujaa fulani hivi anafanya ushujaa. Kwa hiyo wananchi tunasema kwamba hii miaka miwili ya Rais Samia tunaona kuna some changes katika utendaji, katika serikali yake,